Wapendwa, hii ni Nuru ya Maisha tena. Hapa tulipo ni Amani Christian Center, mahali ambapo leo imefanyika hafla fupi ya kuwapokea watumishi wa Mungu kutoka ambao wamehamia mwaka huu, ambao wameokoka ndani ya mwaka huu 2024. Na hapa yuko mzee ambaye atajitambulisha majina yake na utaweza kumfahamu mmoja ya watu ambao wamehamia katika kanisa hili la Amani Christian Center hapa Tabata Chang'ombe. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Unaitwa nani, majina yako?
Kwa jina naitwa Wilbert Mahundi, natokea maeneo ya Kisungu Garden, karibu na Kisungu shule sekondari.
Ni mtu ambaye leo umefika katika hafla hii ukiwa ni mgeni ambao umehamia ndani ya mwaka huu 2024 hapa kanisani. Utofauti wa huko ulikotoka na hapa ni upi kwa kipindi hiki kifupi ambacho umekuwa hapa?
Katika hiki kipindi kifupi ambacho nimekuwa mshirika wa Amani Christian Center, napokuja mahali hapa kwenye ibada naona uwepo wa Mungu na nimeona miujiza kwangu mimi binafsi. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamekwama lakini yanaendelea kufunguka kutokana na maombi na maombezi ya mara kwa mara napokuja mahali hapa.
Na imekupa utofauti gani wa maisha, kitu gani ambacho kimeongezeka kwako hasa katika habari ya roho?
Kwenye habari ya roho, mafundisho ninayopata Amani Christian Center hususani kutoka kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Profesa Kametta, nimeweza kufunguka na kumjua Mungu na naendelea kumjua Mungu kiundani zaidi kupitia mahali hapa kwa Amani Christian Center.
Naomba watakie watu wawili watatu ambao unawafahamu, watakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Wa kwanza namtakia heri ya Christmas ni familia ya mtumishi wa Mungu baba yetu Profesa Kametta, na pia naitakia Christmas familia nzima ya Amani Christian Center kwa sababu hii ni familia yetu sote.
Basi tunashukuru sana na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.